Na kwingineko, waziri wa fedha John Mbadi ameeleza kuwa hazina ya taifa imekuwa ikitenga shilingi bilioni 390 kila mwaka kwa ajili ya tume ya huduma ya walimu TSC ili kuajiri walimu. Mbadi aliyekuwa mgeni wa heshima katika mahafali ya 35 ya chuo cha walimu cha Migori aliwapongeza wanafunzi kunradhi 648 waliohitimu na hivyo ama waliohitimu ambao walihitimu hivi karibuni na watakuwa wakiazimia kuwa walimu katika shule za msingi. Aidha, waziri huyo alisema kuwa nchi iko katika mkondo sahihi kiuchumi, akisisitiza kuwa kuna uwezekano wa kuongeza fedha katika sekta ya elimu ili kutoa ajira zaidi kwa walimu waliohitimu.
Cannot be experimenting with education. We can experiment with something else, but not education. So I know it is a commitment of this government to ensure that now we have a predictable education system. Half a trillion shillings is going to education. TSC, capitation, TSCs, we are allocating about 382 to 390 billion shillings every year for TSC to employ teachers. We are also allocating about 96, 97 billion shillings for capitation, both in primary school, junior secondary schools, and also in high school. We are equally allocating money for Higher Education Loans Board, and we are allocating money to TVETs, and we are allocating money to other institutions.
Let us prioritize and employ them according to year of graduation. Let us not allow a Kenyan who sacrificed his time and money to acquire education so that they can propel this country to retire without us reaping the benefit of his training.
Tafadhali tunakuomba.